Licha ya hoihoi na vifijo vya wanajubilii baada ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutangazwa washindi katika mechi ya marudiano ya Ikulu iliyosusiwa na kinara wa NASA Raila Odinga, sherehe zao bado hazijatimia, huku macho yote yakielekezwa katika mahakama ya upeo. Kikatiba, yeyote aliye na swali au tashwishi kuhusu shughuli nzima ya mchuano wa mwezi jana ana siku 7 kuwasilisha kesi kuitaka mahakama ya upeo kufutilia mbali uchaguzi huo. Makataa hayo yakikatika siku ya Jumatatu saa 6 usiku. Kufikia sasa, hakuna yeyote au shirika lolote lililowasilisha kesi ya kupinga matokeo ya mchuano wa tarehe 26 ambao Kenyatta na Ruto walijizolea kura milioni 7.4 au asilimia 98 ya kura zote zilizopigwa. Hata hivyo, fununu kuwa mashirika matatu ya kijamii yanajiandaa kuwasilisha kesi zimewachachawiza maafisa wakuu serikalini. Shirika la Inuka Trust linaloongozwa na John Githongo, Katiba Institute ya Profesa Yash Pal Ghai na lile la Muhuri linaloongozwa na Khelef Khalifa yanapigwa darubini, huku bodi ya mashirika ya kijamii ikiyalenga. Katika barua zilizoandikiwa mashirika hayo hapo jana, bodi hiyo imewaagiza maafisa wake wakuu kuhudhuria kikao siku ya Jumatatu ili kujibu msururu wa maswali kuhusu usajili, matumizi ya fedha, uhasibu na madai ya kuajiri raia wa kigeni bila kufuata sheria. Kwa mfano, shirika la Muhuri linadaiwa kujihusisha na majukumu fiche yasiyoambatana na sababu zake za usajili, shirika la Inuka Trust likidaiwa kuwaajiri raia wa kigeni wasio na vibali vya kuchapa kazi humu nchini, huku shirika la Katiba Institute likidaiwa kuhusika katika uhalifu wa kifedha na kukiuka sababu za usajili wake. Mashirika haya matatu kulengwa kukionekana kama njama ya kuyakata miguu, huku muda wa kuwasilisha kesi kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais ukiyoyoma. Muungano wa NASA ukisisitiza hauna nia ya kuwasilisha kesi licha ya mashirika hayo matatu kudaiwa kuwa wandani wake wa karibu.
I think we leave it where it lies. We don't want to talk about those petitions. We have taken a course of action that we are committed to, and we are going to pursue it to the end.
Iwapo kufikia siku ya Jumatatu saa 6 usiku hakuna kesi yoyote itakuwa imewasilishwa, Kenyatta na Ruto wataapishwa tarehe 14 mwezi huu. Na iwapo kesi itawasilishwa, mahakama ya upeo itakuwa na muda wa siku 14 kuamua iwapo Wakenya watarejea kwenye debe kwa mara ya tatu katika muda wa siku 60 au Kenyatta na Ruto watalishwa kiapo mwishoni mwa mwezi huu. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.